Na mtazamaji, mambo yanazidi kushika moto huku taarifa mpya zikiibuka sasa hivi ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kinara wa Azimio Raila Odinga na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wameweza kukutana katika mkutano wa siri nje ya nchi katika nchi hii maarufu. Sekretarieti ya aliyekuwa Raila Odinga na ambaye ni mtaalamu wa mikakati wa kidijitali Akbas Omondi amedai kinachoendelea nchini Uingereza. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameripotiwa kusafiri kwa ndege hadi Uingereza UK na amekaa siku kadhaa huko. Zaidi ya hayo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pia anaripotiwa kuwa ameweza kupaa kutoka nchi ya Kenya na sasa hivi yuko nchini Uingereza. Hivi majuzi ripoti za ndani pia zilidai kuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta na familia yake pia wako Uingereza. Sasa hivi viongozi hawa watatu wa Azimio, Kalonzo, Uhuru na Raila wote wapo Uingereza. Viongozi hao watatu wakiwa nchini Uingereza kwa wakati mmoja kumezua hisia tofauti, huku baadhi ya Wakenya wakidai kuwa kuna kitu kinaendelea chini ya maji au kwa siri katika nchi hiyo, huku viongozi hao watatu wa Azimio wasijulikane ni kitu gani wanakipanga. Nikirejelea taarifa hiyo fupi, ndugu hawa wote watatu wako Uingereza, kuna kitu kinapikika hapa, Akbas aliweza kusema. Nikirejelea taarifa yake fupi kama unavyotazama, all these three brothers are in the UK, something is cooking. Hata hivyo, Kalonzo Musyoka ndiye anayeongoza Azimio kwenye mazungumzo ya pande mbili, lakini kwa mtazamo wa mambo, mazungumzo hayo huenda yasizae matunda, kwani washirika wa Kenya Kwanza wamekuwa wakisema mara kwa mara kuwa mazungumzo hayo ni kupoteza muda tu. Mtazamaji, kabla nimalizie video hii na kuomba tafadhali tafadhali kumbuka kusubscribe na ubonyeze alama hiyo ya kengele chini ya video hii ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa undani na kwa utendeti kila siku.